Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu, kituo nambari 1 kinachokuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, leo hii kwa kweli Mheshimiwa Rais William Ruto, ikiwa ni siku ya pili kwa ziara yake Mlima Kenya, aliweza kuomba wakazi wa Mlima Kenya waweze kuunga mkono kipindi ambapo wabunge wataweza kujadili baadhi ya miradi yake ambayo iliweza kusitishwa na Mahakama Kuu. Kwani mtazamaji, sote tunafahamu kwamba ujenzi wa nyumba za bei ya nafuu uliweza kusitishwa na Mahakama Kuu, ikiwa ni pigo kubwa kwa uongozi wa serikali Kenya Kwanza kwa ujumla, sawia na jinsi ambavyo ulipaji wa ada za shule kusitishwa. Kwani sote tunafahamu kwamba Mheshimiwa Rais William Ruto aliweza kuamini kwamba itakuwa vyema endapo ulipaji wa ada za shule itaweza kutumiwa kwa mbinu ya e-Citizen, ila Mahakama Kuu imeweza kupinga ombi hilo ambayo imeweza kuwa ni pigo kubwa kwa Mheshimiwa Rais William Ruto. Mtazamaji, katika ziara ya Mheshimiwa Rais William Ruto eneo la Mlima Kenya ameweza kupata mapokezi kinyume na jinsi ambavyo aliweza kutarajia. Hii ni baada ya yeye kuweka wazi kwamba ataweza kuwashawishi wabunge waweze kupitisha baadhi ya miradi ambayo iliweza kusitishwa na Mahakama Kuu. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, leo hii kwa kweli Mheshimiwa Rais William Ruto aliweza kuweka wazi kwamba ataweza kuwasihi wabunge waweze kujadili na waweze kusaidia kufanikisha miradi iliyoweza kuzuiwa na Mahakama Kuu. Je, mtazamaji, wewe mtazamo wako ni upi kuhusiana na ombi la Mheshimiwa Rais William Ruto kwa Mahakama Kuu iweze kupitisha baadhi ya miradi ambayo imeweza kusimamishwa? Na je, wabunge wana uwezo kupitisha miradi hiyo ya Mheshimiwa Rais William Ruto? Na miradi hiyo endapo itaweza kupitishwa, itaweza kuleta manufaa katika taifa hili la Kenya kama anavyoweza kufahamisha Wakenya Mheshimiwa Rais William Ruto. Ningependa uweze kunifahamisha maoni yako katika sehemu ya comment section, na pia ningependa uweze kusubscribe kwa channel hii kwa taarifa zingine hapo baadaye.